Kwa watu ambao wanafuatilia game ya hip hop, nafikiri tayari mtakuwa mmeshakutana nazo hizi picha ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni kuhusu Kala Jeremiah, na hapa karibuni ametoa ngoma. Sasa watu wanajiuliza ilikuwa ni kiki kuboost ngoma yake ambayo amefanya na Sholo Mwamba au kilikuwa ni kitu gani? Kala Jeremiah huyo hapa.
Ile ilikuwa ni video ya wimbo unaitwa Wewe ambao nimefanya na Sholo Mwamba. Video imeshatoka tayari, iko YouTube, iko tayari kwenye vyombo vya habari. Ya, ile ilikuwa tu ni ujio mpya wa video. Na unajua mimi sijasema kama nimeoa. Unajua watu wenyewe ndio wameweka maneno ya kuoa. Mimi sikuandika popote nimeoa au kusema popote nimeoa. Umeelewa? Lakini watu ndio walikuwa na mimi nilikuwa napost picha tu, nimeona kali zimekaa vizuri, nikaposti. Lakini katika kuposti mimi niliandika tu kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa namaanisha tu huu ni wakati wa mimi kutoa ngoma. Lakini sasa watu wakaitengenezea mazingira kwamba huu ni wakati wangu wa kuoa, sijui, umeelewa? Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini kiukweli kwamba hakuna ndoa pale, na Karen na mimi ni washikaji, yani ni kama ndugu, yani washikaji ambao tumeshibana sana. Idea ya kurekodi huu wimbo, I mean mimi nilirekodi wimbo nikamsikiliza, yeye akapenda sana ngoma, akasema hey, nataka nifanye mwenyewe video. Kwa hiyo katika kufanya mwenyewe video nikamwambia waza sasa tunafanya fanyaje, akawaza hata mambo ya share sisi vitu gani, ni yeye ile idea yake. Kwa hiyo mimi nimekuja nimefanya tu, ikawa rahisi, lakini kiukweli ni kwamba hakuna ndoa pale, kitu kilichokuwepo ni hicho ni
Sasa Kala Jeremiah yeye, kuna watu ambao wanafikiria wanasema kwamba labda Kala Jeremiah alikuwa anatafuta attention kwa sababu hata picha za Instagram pia ulizifuta.
Anza kuvuta picha za Insta, bado sijazifuta, nimezipumzisha tu picha zangu zote zile. Haikuwa tension, yani kama unajua, of course nilikuwa nataka tension ya kazi yangu mpya, lakini haikuwa tension kwa maana ya kwamba eti unajua mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanajiamini sana katika sanaa yake. Kwa hiyo mimi sihitaji kutengeneza tension wala nini. Mimi nilipoona tu nimepost picha ya kwanza watu wameipapatikia, basi nikaona kumbe ni kitu kizuri, nikaendelea kuposti. Lakini maana yake ni kwamba sio kwamba nilikuwa natafuta kitu au najibanza sehemu. Mimi sio mtu wa kujibanza sehemu. Nilifanya tu hivyo kwa sababu niliona ni kitu ambacho kweli ni picha. Of course ni picha kweli ambayo ilipigwa siku ya shooting ya video yangu. Sasa nimeposti tu, yani kwa sababu ni kweli kwamba lazima niweke watu tayari kwenye wimbo wangu mpya. Kwa hiyo nimeposti tu wimbo wangu, picha ya wimbo inayotoka kwenye video yangu ya wimbo wangu mpya. Basi mimi ndo nilichokifanya kwa kweli.
Sasa kwa hizo picha ambazo ulikuwa unaziposti Instagram, feedback yake imekuwaje?
Mimi kiukweli nilitegemea feedback kubwa, lakini sio kubwa sana kihivi. Yani imekuwa kitu kikubwa sana. Kwa mimi mwenyewe inanifanya nione, okay, I did it. Yeah. We did it. Yes.
Kuna baadhi ya watu ambao unakuta wanakuzungumzia wanasema Kala Jeremiah labda angefaa labda kuwa kwenye cheo fulani hivi cha uongozi wa serikali, labda kuwa hata mwanasiasa. Wewe kwako hili limekaaje?
Hilo limekuwa likisemwa, nimekuwa nikisukumwa huko, hata uchaguzi uliopita nimesukumwa sana na watu. Kuna kipindi vijana wa mtaani walikuwa wanakuja nyumbani kwangu asubuhi pale wananiforce, yani niende nikachukue, yani niende wanipeleke nikachukue nini zile form. Lakini unajua kila jambo lina wakati wake, kama nilivyoandika kwenye ile picha. Yaani wakati mwingine unabidi ukubali kwamba kuna vitu inabidi mtu mwingine afanye, mtu mwingine, vingine ufanye wewe. Huwezi kufanya vitu vingine vyote wewe. Kwa hiyo kwa sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe bado sina kabisa hiyo idea, lakini ikitokea kwamba nimepata hiyo wazo, lakini msukumo huo ni mkubwa sana na unatoka kwa watu mbalimbali, wananchi wa kawaida, watu mashuhuri na viongozi wakiwemo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naliona kama ni jambo ambalo ni watu wananiona hivyo. Sasa kama watu wananiona hivyo, basi ngoja niendelee kuona kama na mimi ninaweza nikafanya hicho.